Ukiona mtoto yoyote wa kimaskini anapambana usiku na mchana, sio kama anapambana kwa ajili ya kushindana na wewe au kushindana na mtu yoyote. Anapambana ili siku ya siku apate nafasi ya kumpigia simu mama yake mzazi, amwambie nenda duka lolote la nguo, nenda kachague nguo yoyote nitakulipia. Amwambie nenda kwenye kibanda chochote cha simu, nenda pale kachukue simu yoyote nitakulipia mama yangu. Anapambana ili kesho na kesho kutwa apate nafasi ya kuwapigia wazazi wake, mama yake, baba yake, awambie waende sokoni wakachague mboga yoyote na chakula chochote atalipa. Tunapambana ili kesho na kesho kutwa watoto wetu waje waambiwe na watoto wako kwamba wanalinga na magari ya baba zao ambao ndio sisi. Lakini kikubwa zaidi tunapambana usiku na mchana kubadilisha historia ya maisha ya nyumbani kwetu. Tumetoka kwenye historia za kimaskini ambazo zina sifa mbaya sana. Tumetoka kudharauliwa, kuonekana hatufai, kuonekana sio chochote sio lolote kwenye maisha yetu. Lakini ukiona tunapambana usiku na mchana, tunakesha, muda mwingine tunaonekana kama hatufai kwenye macho ya watu, tunaonekana hatufai, tunajitoa ufahamu kwa sababu ya familia zetu. Tuna watu wengi wanatutegemea nyuma yetu. Kwa hiyo ukiona mtoto yote wa kimaskini anapambana, bro, usihangaike kumshusha, usihangaike kumuona hafai, usihangaike kumtengenezea mazingzong. Ujui anategemewa na watu wangapi. Kwa hiyo ukiona mtoto yote ametokea kwenye familia za kimaskini, mheshimu.